Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ikhwatal iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhim as-sakina wa tahuffuhum al-malaika wa takhshahum rahma wa yadhkuruhum Allahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunna, mlango tunaokutana nao ni albabu thalith fil mahdhurati wal fidyatu wal hadi. Tunazungumzia mambo yalikuwa haramu yasiyofaa kwa haji, lakini pia fidia iwapo watavunja mambo hayo, lakini pia tutazungumzia hadi, kichinjwa, kwa maana zawadi inatolewa kwa ajili ya kile kichinjwa. Tulisoma masalatul ula kuangalia mahadhurati al-ihram. Miongoni mwa hayo ambayo yasiyofaa lubsul makhit, kuvaa nguo yenye mshono, kanzu na mfano wake, kutumia mafuta mazuri, kufunika nywele, kufunga ndoa au kufanya tendo la ndoa haifai, au hata kucheza tu na mkeo katika maeneo ambayo ni halali yako, lakini ukiwa katika hija haifai. Pia tukaangalia kuwinda au kuua kitu ambacho kiwindwa pale Maka katika eneo la haram na mfano wake, kukiua au kukiwinda. Tulisema yote hayajuzu kwa mtu aliyehirimia. Tukaingia mlango unaozungumzia fidyatul mahdhurat. Sasa kuzungumzia fidia kwa hayo mambo ambayo hayatakiwi kwa haji kuyafanya, lakini akiyafanya fidia yake ni ipi? Hadithi iliyopita au darsa iliyopita tuliona kwamba huyu atakifanya haya mambo ana khiari baina mambo makuu matatu: siyamu thalatha ayami, kufunga siku tatu, au it'amu sita masakini, au kuwalisha maskini sita, au kuchinja mbuzi. Hayo yeye ndiyo atakhiarishwa ikiwa atayafanya moja katika hayo ambayo yameelezwa hapo, hija yake itakuwa sahihi, lakini utaratibu ni kwamba haya ayafanya: afunge siku tatu, alishe maskini sita, au achinje mbuzi. Lakini sasa katika hija kuna kitu inaitwa wajibati, wajibatul haji, mambo yalikuwa wajibu kwa haji. Lugha hii hii utaitumia katika masuala ya fiqh ya swala. Kuna wajibatu swala. Sasa wajibatu swala na wajibatul haji hukumu yake inakuwa tofauti. Yeyote atakayeacha wajibati katika swala kwa makusudi, sala yake itakuwa ni batili. La, akiacha wajibati katika swala kwa bahati mbaya, hajakusudia, itamlazimu alete sahwi katika sala yake anayeswali. Lakini wajibati katika hija, akiwa hakutekeleza, hakufanya kwa njia yote ile, amesahau au kwa makusudi, basi fidia yake ni kuchinja tu.
Yeye anatakiwa achinje, akichinja inakuwa hija yake ni sahihi. Haya mahadhurati tunayozungumzia hapa sasa hivi amekhiarishwa baina mambo matatu. Kwenye wajibati katika haji ni kuchinja tu, hakuna khiari, anatakiwa achinje tu ili kuweza kulipa kile ambacho amekifanya katika mambo ya wajibati katika ibada tukufu ya hija. Kwa hiyo leo tunaingia Sheikh Suleiman, unajua darasa nikianza kusomesha afu kaingilia kati, tunaondosha ile ladha na mazingira darasa nzuri. Ni vyema ukanukuu pahala alafu baadaye ukalizungumza. Nakupa dakika mbili, sema tu. Kwa hivyo leo tunaendelea. Ama aliacha kimoja, ama binisbati alqatli swaidi, ama kwa upande wa kuua kiwindwa. Hiyo hadithi ya juu liqauli salama lika'b ibn Ujra hina adhahu hawamu ra'si, walipomuudhi wale wadudu wachawa kwenye kichwa chake, alimwambia mtu ihliq ra'sak, anyoa kichwa chako, wasum thalatha ayami, au funga siku tatu, au atum sita masakini, au maskini sita wape chakula, au unsuk shata, au chinja mbuzi. Hayote yametajwa ni kesi kwa kosa moja, afanye moja katika haya matatu. Kwa akasema baada ya hapo sasa, waqisat alayhi baqiyatul afali, matendo yote yalibakia yamekisiwa hapo, lianna muharramatun bil ihrami, ni haramu kwa mtu ambaye kafanya kwenye ihram, wala tufsidu alhajj, lakini hija haibadiliki. Sasa nasema amma binisbati liqatli saidi, ama kwa upande wa kuua kiwindwa katika haram, fayukhayyaru qatilu saidi, atakhiarishwa muuaji wa hicho kiwindwa, baina dhabhi almithli min an-na'mi, baina ya kuchinja mfano wa kile ambacho yeye amekiua katika wanyama hawa an-na'mi. Sikia nami, bakara, ibil na jamii ya bakara na mfano wake ni hao. Kwa hiyo au takwimi almithli bimahali talafi, au kuweka thamani kile mfano wa kile ambacho yeye amekiwinda kwa sehemu ile ambayo yeye ameharibu, aweke thamani, ima uchinje bimithli minanami kama, au utoe thamani ya kile ambacho umekiua, thamani yake. Wayashtari biqimati tuaman, sasa ile thamani ile utanunua chakula, yajiziu fil fitra, ambacho kitaweza kutosheleza katika kukula futari, yani kwa maana kula. Fayut'imu kulla miskin muddi burrun, atatoa kwa kila maskini kibaba cha ngano, au nisfu sa'i min ghairihi, au nusu ya pishi isi kinyume na hiyo, katamri au shairi, kiwa tende au shairi, au yasumu an it'ami kulli miskini yawman, au atafunga badala ya kutoa chakula kila siku maskini, basi atafunga siku hiyo. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema waman qatalahu minkum. Sasa tumekatazwa kuwinda au kuua kiwindwa katika eneo la haram. Kwa hivyo ikitokezea miongoni mwenu amekiua katika nyinyi mutaammidan, kwa makusudi, fajazaun bimithli mithlu, fajazaun mithlu ma qatala minan na'ami, malipo yake ni mfano wa kile ambacho amekiua. Sasa atatoa mfano wake ule ule katika wanyama. Yahkum bihi dhawa adlin, atahukumu hukumu hilo dhawa adlin minkum, wawili katika nyinyi ambao ni watu waadilifu. Adlin ni watu wawili walikuwa waadilifu, ndio waangalie kwamba huyu kwa mfano umekiwinda kitu, mfano labda paa, ukamuua, basi mfano wa paa ni mbuzi, kwa tafutwe mbuzi atolewe fidia. Mfano ule ule unaangalia kinyama ambacho kimeuliwa pale, mfano mnyama mwingine katika nami ni nani anayefanana na ule, basi nakwenda atafanya hivyo.
Yahkum bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligha alkaaba, inakuwa ni hadia hiyo na kifikishwe kwenye Alkaaba, kwa maana kwamba kichinjwa hicho kichinjwe katika eneo la Maka la tukufu Maka, na wafaidike wale fukara katika eneo la Maka. Au kafaratun tuamu masakin, na ikiwa kinyume chake ameshindwa kupata kichinjwa hicho, basi patolewe kafara ya chakula wapewe masikini. Au adlu dhalika siyama, au badala yake sasa aweze kufunga. Yani ima mnyama ule mfano wake na amekosa, basi patengenezwe kima cha mnyama ule. Nani wa kufanya kazi? Wawili katika nyinyi ambao ni watu waadilifu. Ukisikia waadilifu, manake kwanza wao ni wataalamu wanaojua mazingira, wanaojua wanyama, wanajua viwango vya bei katika mazingira. Wale ndio waseme sasa mnyama huyu ndiye anayefaa na mnyama huyu kiasi chake ni kiasi kadhaa. Kwa ina maana ile fedha sasa ndiyo itakayotolewa kununua chakula, watapewa fukara maskini. Au adlu dhalika siyama, ikiwa ameshindwa kufunga basi badala wake sasa atafunga kwa kila kibaba ni siku moja. Kwa kama anataka vibaba viwili au vibaba vinne, na maana zitakuwa siku nne hizo. Kwa atafanya mambo hayo kwa mtu aliyeweza kuua kichinjwa katika maeneo yale, atatoa fidia kichinjwa mfano wake, au ikishindikana thamani ya kile kichinjwa ikisiwe, alafu atanunua chakula atoe kwa maskini. Ameshindwa kabisa, atafunga kwa idadi ya siku kwa mujibu wa kile chakula. Baba vingapi, basi atakwenda kwa mujibu wa hesabu itakayopigwa, bwana mnyama huyu ni kiasi kadhaa. Kwa kama kiasi kadhaa, chakula chake itakuwa ni kiasi kadhaa. Kwa hiyo itapigwa thamani ya chakula kile, kila kibaba kimoja ambacho wastani wa kilo kasoro kiduchu atafunga siku moja. Kwa hivyo baba vingapi itapigwa hesabu, atafunga siku hizo. Suratul Maida aya nambari 25 kwa sikosei. Ngapi? No, 95 samahani, 95. Wa amma binisbati lilwat'i fil hajji qabla tahalluli, amma kwa upande wa kufanya tendo la ndoa katika hija kabla tahalluli, kabla huyu haji hajafunguliwa kwenye miko hiyo. Sasa basi yeye amefanya hilo wakati akiwa ndani ya miko. Wa inzalul mani bimubasharatin, na akateremsha mbegu ya uzazi kwa kukumbatiana, au istimnai, au kwa kujitoa mwenyewe kupiga masturbation, au takbili, au amembusu mkewe mbegu ya uzazi ikatoka, au lamsi bishahwa, au kumgusa mkewe kwa matamanio ikapelekea akateremsha ile manii, au tikrari nadhari, au imetoka sababu ya kumwangalia sana mkewe, pachukulia hapo hivyo vyote kavyokuwa, lakini amefanya tikrari nadhari, kaangalia sana, manii yakaweza kutoka. Fa innahu yufsidu alhajj, hiyo itaharibu haja. Hatta wa in kana neno gani hilo? Almujamiu sahiyan, hata ikiwa yule anayefanya tendo la ndoa sahiyan, amesahau, au jahilan, au mjinga, au mukriha, au ametezwa nguvu. Wayajibu fi dhalika badana, swala hilo linaifisidi ile hija, haiharibiki moja kwa moja, lakini limeifisidi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo huyu hata kama kafanya mambo haya kwa kusahau au kwa ujinga au kwa kulazimishwa, wayajibu fi dhalika badana, itamlazimu subhanallah, amchinje ngamia, wa qada'ul haji, na ilipe hija. Hija imefisidika samani, maana yake imefisidika ndo haipo hija, hana wewe. Kwa itamlazimu amchinje ngamia, wa qada'ul haji, na hii hija aje ilipe tena, wa tauba, na alete toba kweli kweli. Subhanallah, shekhe, tunajua hali zetu na unyonge tulikuwa nao, mapesa yote uliotoa milioni siku kumi na ngapi, halafu kaenda huko hija ukafanya haya, mwisho wa siku baadaye ukaja wote ushaiharibu. Kwa hiyo fidia yako ngamia mtafute ngamia mwenyewe shughuli, kimtafuta ngamia, lakini bado hija yako ipo, ulete tena uje uilipe kwa mara nyingine, na toba ulete kweli kweli katika kadhia hiyo. Haya mambo waona kama haiwezekani bwana. Kuna watu bwana, subhanallah, tunachezewa sana ibilisi. Watu wakajishangaa, hasa wale wanaokuwa na masturati, akajisahau yakafanyika haya. Ndio maana ya kuwa ufanye tahadhari kubwa sana, madhali Wewe bado uko katika tahaluli kubwa. Basi ile kauli ya baadhi ya viongozi, jamani, wake zetu japokuwa utakuwa na chumba, basi bora kwanza kae kwa wenziwe, utakapokuwa ushamaliza kwa unaruhusa kukaa kwenye chumba chako na yeye. Lakini mkaa pamoja kwenye chumba, shekhe, binadamu ndo sisi, safari yenyewe ndefu. Kwa hivyo unaweza kujaribia, ukikuta ibada yako hija yote unaimaliza, unaiharibu na kulazima tena urejee kwa mara nyingine. Hali zenyewe ni zitata, ni ngumu sana. Wa amma baada tahallul awwal, ama baada tahallul ya mwanzo, ile tahallul ya mwanzo kwamba ameshamaliza ile hatua ya mwanzo, kwa hiyo kuna tahalluli ndogo kaipata hiyo, la yufsidu alhaja, hii haiwezi kuharibu ibada yake ya hija. Wajibu fi dhalika shat, itamlazimu achinje mbuzi tu bas. Wa amma binisbati liaqdi nikahi, ama kwa upande wa kufunga ndoa, fala yajibu fi dhalika fidia, itakuwa si wajibu kutoa fidia. Wa inama yakunu alaqd fasida, ile ndoa yake itakuwa ni fasid, haifai, si halali, ni haramu, hakuna si mke wewe, itafunga ndoa upya bas, hatakuwa na fidia. Madhalika tukafanya mkataba ndoa, akafunga ndoa, lakini hakuweza kuyafanya naye stahili kuyafanya, basi ile ndoa itakuwa ni fasid, sio sahihi, batil, na yeye ataendelea na ibada yake ya hija kama kawaida. Wa amma binisbati liqat'i shajari alharami, ama kwa upande wa kata mti ulio katika haram, wa nabatihi, na mme wake, alladhi lam yazra'uhu aladami, ambao mwanadamu hakupanda, umeota kwa asili ya nature ya maeneo yenyewe. Fatadhammana ashajara as-saghira, hiyo fatudhamminu shajara saghira, inajumuisha mti uliokuwa mdogo, urfan, katika hali ya yani kimazoea, bishatin wa ma fawqaha baqara, mti mdogo urfan, katika hali ya kawaida kimazoea na kujua, basi itakuwa ni mbuzi, kwamba huu ni mtu mdogo unajulikana kimazingira, huu ni mtu mdogo. Wa ma fawqaha baqara, na utakuwa mkubwa zaidi, basi itabidi itamlazima achinje ng'ombe. Wa yudhamman an-nabat walwaraq biqimati, na itajumuisha mimea pamoja na majani kwa kiwango, kwa biqimati, kwa kuweka kiwango chake, li'annahu mutaqawwim, kwa sababu yeye atakuwa ameweka ile kiwango, ni kima. Na hii maana yake itategemea huo mmea ambao umekatwa au jani lo kwa kiwango chake, jani kama lile kima chake kitoe kiasi gani. Kwa hiyo kitawekewa tathmini ya kima chake, basi atatoa kima kile, kitatolewa sadaka kwa chakula. Hadha in kana murtakibu almahdhuri mutaamidan, hii ikiwa amefanya madhambi ambayo ni mahadhura kwa makusudi. Amma aljahil, ama yule mjinga, anasi aliyesahau, fala shay'a alayhima, huyu kwa vitu hivi atakuwa hakuna chochote. Hii ikiwa ameng'oa mti, amekata mti na jani mfano wake kwa makusudi, itamlazima afanye hivyo. Lakini ikiwa haya ameyafanya akiwa amesahau au mjinga hajui, fala shay'a alayhima, huyu atakuwa hana dhima katika vitu hivyo. Kukata mti au kung'oa jani na mfano wake, atakuwa hana dhima ikiwa hajui au amesahau. Ama amekifanya kwa makusudi, basi itamlazimu fidia ipatikane, ima mbuzi au ng'ombe. Na ikiwa majani patawekwa thamani kima kiasi gani, basi anaweza akatoa chochote kile katika kima, itatolewa na mfano kama huo. Hayo yote jamani ni mambo ambayo tunatakiwa tuwachunge sana katika ibada tukufu ya hija. Bila shaka kwa sasa hivi tukiangalia na Maka na mazingira yaliyokuwepo, mara nyingi mahujaji kabla ya kuondoka eneo tukufu, eneo lao ambao wapo, mfano hapa Tanzania, hija zinakuwa zina semina nyingi sana, watu wanaelekezwa sana, wanakumbushwa kila wakati, inasaidia sana hii kwamba hapa na waidhiwa anasiwa, lakini kufika kule hatujaanza na saa zinapita, maelekezo yanapita. Kwa mara nyingi inakuwa si aghlabu kumwona mtu anayefanya haya jitokezia na hiyo tenda, lakini mara nyingi sana viongozi na wasimamizi katika taasisi mbalimbali za hija wanakuwa makini sana kuichunga ibada ya haji asije kaiharibu kwa namna yote ile. Lakini ukiwa umesomea kabla, kama mfano kama unasoma unajifunza, alafu tena ukaenda kufanya ibada tukufu ya hija, ukakaa katika semina, wewe utakuwa ni bora zaidi na mzuri zaidi kuliko yule ambaye ndio kwanza anachukua semina pale anakwenda hija, hajakaa darasani akasoma, inakuwa tofauti kidogo. Elimu inasaidia. Almasala thalitha, masala ya tatu, fil hadi wa ahkamuhu. Tunazungumzia kichinjwa ambacho ni hadi.
Kichinjwa ambacho ni hadi, kama ni zawadi, wa ahkami, na hukumu zake. Anasema alhadi ma yuhda ila baiti alharami, ni kile ambacho kinatolewa zawadi katika nyumba tukufu, min bahimatil an'ami, katika wanyama ho, alibil walbaqar walghanam, taqarruban ila Allah ta'ala, anafanya haya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hadi ni kichinjwa ambacho mtu anachinja, lengo na madhumuni, hakufanya mahadhurati, hakuna fidia yote katika ibada yake tukufu ya hija, iko vizuri kabisa, lakini anatoa hiba katika eneo tukufu la Maka, ikiwa miongoni mwa wanyama hao al-ibil, al-baqar wal-ghanam na mfano kama huo. Anasema anwaul hadi, aina ya hivyo vichinjwa kama ni zawadi ambayo mtu anatasadak katika maeneo matukufu ya Maka. Ya kwanza hadi tamattu'i wal qiran, kichinjwa kwa tamattu'i wal qiran, yule ambaye anayefanya hija ya tamattu'i au anafanya hija ya qiran, hawa wana sehemu ya kuchinja. Kwa hiyo inaitwa hadiyu tamattu'i wal qiran. Wa huwa wajibun, hii ni wajibu sasa. Wa huwa wajibun ala man lam yakun hadir al-masjid al-harami, ni wajibu kwa yule ambaye hakuweza kuhudhuria katika msikiti mtukufu. Wa huwa damu nuski, ni damu ya kile kichinjwa. La jabran, si kwamba anatoa kuziba sehemu ambayo ilikuwa imeharibu katika ibada ya hija. Liqaulihi ta'ala faman tamatta'a bil umra ila al-hajji famastaysara min al-hadi, yeyote ule atakayefanya ibada ya umra, kwa maana akafanya tamata, una ibada ya tamattu'i, unafanya umra alafu unapumzika kidogo kama siku moja au mbili, alafu unaingia kwenye ibada tukufu ya hija moja kwa moja, hii inakuwa ni tamattu. Kwa hiyo faman tamatta bil umra, atakayepumzika kwa sababu ya kufanya ibada ya umra, kafanya umra kwa akapumzika kwenda kwenye hija, famastaisara min alhadi, huyo kilichopesika katika kichinjwa manake achinje. Kwa hiyo huyo ana sehemu ya kuchinja kwa sababu kafanya ibada ya tamattu. Al-Baqara aya nambari hiyo. Fa in udima alhadiyu, ikiwa kichinjwa kitakosekana, au thamanuhu, au thamani yake itakosekana, swama thalathati ayami, itamlazimu huyo haji wa ibada ya tamattu'i afunge siku tatu. Swama thalatha ayami fil haji, atafunga siku tatu akiwa katika ibada tukufu ya hija. Wayajuzu siyamuha fi ayami tashriqi, na inafaa funga yake aifanye katika yale masiku ya kuanika nyama, mwezi 11, 12, 13, anaweza kafunga katika maeneo hayo. Wa sab'a idha raja ila ahlihi, na siku saba atafunga atakaporejea nyumbani kwake kwa watu wake. Likaulihi ta'ala, kwa tamko tukufu la Allah aliposema, faman lam yajid, atakayekosa kucho kichinjwa, fasiyamu thalathati ayamin, atafunga siku tatu, fil haji, katika ibada tukufu ya hija akiwa huko, wa sab'atin idha raja'tum, na siku saba atafunga pale mtakaporejea. Kwa hiyo inaitwa hadiyu tamattu'i wal qiran, ambayo ni ibada ya tamattu'i na qirani. Anatakiwa achinje, basi yeye itamlazimu achinje mnyama huyo. Akimkosa mnyama huyo, ana siku tatu za funga pale Maka na saba atakaporejea katika eneo lake nyumbani huko aliko. Wayustahabu, na ni sunna lilhaji, kwa haji, an yaakula min hadi tamattu'i wal qiran. Haji ni sunna kula kile kichinjwa kwa ajili ya tamatu yake na kirani, yeye kwake pia ni sunna kula. Kuna vingine hatakiwi kula, lakini hichi ni sunna kwake kula. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake mtukufu Allah tabarak wa taala aliposema, fakulu minha, kuleni katika kichinjwa, wa at'imul qani'a wal mu'tarra, na muwalishe alqania wal mu'tarra. Kuna fukara na maskini, wote hao muwalishe, mwapeni, yani ni kuzidiana katika ule uhitaji. Kwa hiyo wote hao wanatakiwa walishi wapewe katika hiyo hadi ambayo utakayofanya wewe katika ibada yako ya tamattu au qiran. Namba mbili, hadi jabaran, kichinjo cha jabaran. Jabaran wal fidia alwajiba litarki wajib, hii ni fidia ya wajibu kwa kuacha wajibu, au irtikab mahadhuri min mahadhurati, au kwa kufanya Haramu katika yale ambayo yameharamishwa. Hii ni kwa kuacha wajibu katika ibada tukufu ya hija, ambayo kile kichinjwa kinaitwa hadi jabarani. Kwa hiyo ameacha hicho, itamlazimu yeye atoe kichinjwa kwa kuziba wajibu katika wajibati alhajj, au irtakaba mahdhura min mahdhurat alihram, au amefanya kosa katika yale mambo ambayo wamekataliwa katika mtu alikuwa ibada tukufu ya hija, au bisababi alihsar inda wujudi sababihi, au kwa sababu ya kizuizi kwa kupatikana sababu yake. Kuna wakati mwingine kizuizi, uko kuna kwenda kufanya ibada tukufu ya hija, imetokezea kutokezea, umeshindwa kufika katika hija, kama vile ambavyo alivyotokezea Mtume salama alikusudia kwenda ibada tukufu kufanya umra, lakini by mistake Makureishi wakazuia, kwa hiyo ikamlazima akashinja pale, wakarudi zao. Na wewe umekusudia kwenda hija, lakini kufika maeneo fulani hamjafika hija vizuri, au hamjaanza kufanya hija, pakatokezea kutokezea, bidi lazima mrudi, basi hapo unatakiwa uchinje. Kwa hiyo ima umeondoa, umeharibu wajibu katika wajibati alhaji, au umefanya mahadhur katika mahadhurati alihram, au kwa sababu ya ihsari, kuzuiliwa kulikokuwa nje ya uwezo wenu. Ima ni maradhi, yawezekana umepata maradhi wewe, hija imekushinda, inabidi lazima urejee nyumbani, au tu mazingira kutoke imetokeza vita au maradhi, ikabidi hata hamna kwenda hija, basi hapo itakulazimu uchinje. Anasema kauli kaulihi taala, kwa tamko tukufu la Allah, fa in uhsirtum, ikiwa mtazuiliwa mkashindwa kufanya ibada tukufu ya hija, famastaisara min alhadi, chochote ambacho kimehusika katika kichinjwa basi chinjeni. Waliqauli Ibn Abbas, na tamko la Abdullah ibn Abbas, man nasiya min nuskihi shay'an, atakayesahau katika ibada yake anayefanya hija chochote, au tarakau, au ameacha, faliuriq daman, itamlazimu huyo bwana amwage damu. Man nasiya min nuskihi shay'a, atakayesahau katika ibada yake ya hija huko chochote, au tarakau, ameacha, faliuriq daman, amwage damu. Wa hadha naw'u, aina hii ya kichinjwa, la yajuzu al-akl minhu, haijuzu haji atakayekuwa na mazingira kama haya hawezi kula kichinjwa hichi. Hadi jabarani, ameharibu wajibati, kafanya mahadhurati, hakuweza kwenda hija kwa dharura, basi hichi akikichinja yeye hapasi kukila, bali yatasaddaq bihi ala fuqarai alharam, bali atatoa sadaka kwa wale mafakiri wa ile eneo la haram huko Maka. Hii inaitwa hadiyu jabaran. Jabru ni kuunga. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho umekikosea au umekiacha, unaunga kwa kutoa sadaka hiyo ya kuchinja. Namba tatu, hadiyu tatawu'i, kichinjwa ambacho ni tatawu'i, unajitolea tu, sunna kwa kujitolea. Wa huwa mustahabbu, na hii ni sunna likulli hajin wa likulli mu'tamir, kwa kila haji na kila aliyekuwa anafanya ibada ya umra. Iktidaa bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunafanya haya kwa ajili ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqad ahda mi'ata badanatin fi hajjatil wadaa, kwani Mtume Muhammad sallallahu yeye alipokuwa anafanya ibada tukufu ya hijjatul wadaa, ndio hija yake ya mwisho kuifanya, basi alitoa zawadi kwa maana sadaka kwa vichinjwa ngamia 100, ngamia 100. Na moja katika dalili na alama nzuri kabisa, mtu ikiwa miongoni mwa kheri zake ambazo kasanya mwisho mwisho mauti yake vitu vikubwa vikubwa kama hivi, basi inakuwa ni faida kubwa sana. Mtu sema hija yake ilikuwa ni mwisho kweli. Baada ya kutoka hapa haikuchukua muda akaanza kupata maradhi na ndio ikawa ndio mwisho, ndo akafariki. Mwaka uliofuata hakuweza kuhiji tena, hakudiriki mwaka huo. Lakini kabla hapo katika makubwa aliyofanya, mbali na mwongozo na hutuba nzito alitoa katika siku hiyo, lakini alichinja ngamia 100 yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni sadaka alitoa hiyo. Kwa hiyo inaitwa hadiyu tatawwu, ambayo anaifanya haj na kila anayefanya ibada tukufu ya umra, basi anaweza akafanya hiyo. Anafanya haya kwa kumuiga na kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yustahabu al-aklu minhu, hiki kichinjwa cha aina hii, basi yule mchinjaji pia anaweza akala, hakuna tatizo lolote lile. Lianna an-nabiy sallama amara min kulli jazurin bibadhatin, Aliamrisha kwenye kila huyo ngamia moja ambaye anamchinja, aliamrisha kipande cha nyama kitolewe, kipande cha nyama, yani sehemu ya nyama atolewe kidogo. Fatubikhat, nyama hiyo ikafanya nini? Ikapikwa. Wa akala minha akala, yani kila ngamia wale 100 wale, kila ngamia aliamuru kipande cha nyama kitolewe pale, tolewe kwa pembeni, nyama itolewe kwa pembeni. Kwa hiyo akaichukua akaifanya kama ni chakula chake yeye na watu wake na familia yake. Washariba min maraqiha, na akanywa mchuzi uliopatikana kwa nyama hiyo ya hao ngamia ambaye aliwachinja katika eneo tukufu la Maka. Bid'atin, manake alqit'a min alahmi ni kipande cha nyama. Bad'a manake alqit'atu min alahmi ni kipande cha nyama hicho. Wayajuzu lighairi almuhrimi an yab'atha hadaya ila Makka litadhbaha biha taqarruban ila Allah tabaraka wa taala. Pia inajuzu kwa yule ambaye si haji, hakuirimia kwa ajili ya hija, naye kuchinja wanyama akawapeleka Maka ili wanyama hao litudhbaha biha, au ye mwenyewe litadhbaha biha, chinje kwa ajili ya wanyama huko Maka. Inajuzu hata yule ambaye hakuwa kwenye ibada ya haji, si haji wala si mwenye kufanya umra, hakuwemo, lakini naye pia akitaka kujikurubisha kwa Allah, naye anaweza akapeleka wanyama wale kule, wakachinjwa kule, wakatolewa zawadi kule, basi taqarruban ila Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhramu alayhi shay'un mimma yuhramu ala almuhrimi, si haramu kwake yeye kile ambacho ni haramu kwa aliyehirimia, kwa sababu hajahirimia, basi ile miko mingi ya mwenye kuhirimia hayamuhusu yeye, atachinja tu. Nasema na mimi tena nifanye, wewe hayakuhusu. Miko yote ya muhrim haitokuwa kwako wewe. Kama dhali umeamua kuchinja sunna ile, basi wewe amua chinja, lakini yale yote ambayo yanamuhusu aliyehirimia hija, wewe hataweza kukuhusu. Namba 4, hadiyu nadhiri, kichinjwa kwa nadhiri, mtu aliweka nadhiri. Na huwa ma yandhuruhu alhajj taqarruban ila Allah inda albayt alharam, ni kile ambacho haji kabla ya kutoka hija kwenda hija alitia nadhiri kwamba mimi pamoja na yote nitachinja mnyama nikiwasili Maka. Nikifika Maka mimi basi katika hija yangu nitafanya nadhiri ya kuchinja mnyama, mbali na ule anayetokea katika kafara, huyu mimi nitamchinja tu, aliweka nadhiri hiyo. Tumeona pale kuna aina tatu za hija: tamattu'i, kuna qirani na kuna ifradi. Sasa huyu aliyefanya hija tamattu na qirani kwa kwao ni wajibu. Sasa huyu akasema mimi naweka nadhiri tu nitachinja, takaruban ila Allah inda albayt alharami, kukurubisha kwa Allah katika nyumba tukufu. Wayajibu alwafa bihadha an-nadhri, ni wajibu wake yeye kutekeleza nadhiri hii, likaulihi ta'ala, kwa tamko tukufu la Allah, thumma liyaqdu nafathahum, kisha waondoshe uchafu wao. Thumma liyaqdhu nafathahum, kisha waondoshe uchafu wao kwa kukatakata makucha yale na nini na uchafu wote ulikuwa ni waondoe. Waliufu nudhurahum, ushamaliza ibada ya hija nao watekeleze nadhiri zao. Alhajj aya nambari hiyo. Wala yajuzu alaklu min hadha alhadi, kichinjwa hichi ambacho huyu aliweka nadhiri yeye haijuzu kukila, asikile hichi kichinjwa hichi haijuzu kukila. Chinjwa maana anaweza akala, tumeona kwenye tamattu'i, hadi ya tamattu'i anaweza akakila, ama hadi ya jabarani hawezi akala. Ama ile hadi ya tatawu'i ambayo mtu kajitolea, hiyo anaweza akaila. Sasa anasema waktu dhabhi alhadi, wakati wa kuchinja hichi kichinjwa. Anasema hadiyu tamattu'i wal qiran yabda waqtuhu min ba'di salati al-eid yawmi nahri. Kichinjwa cha tamattu'i na qiran inaanza wakati wake baada ya swala ya Eid, yauma nahri, siku ya kuchinja, ila akhir yami tashiriki, mwisho ni masiku yale ya kuanika nyama, masiku matatu yale. Amma dhabhi fidya al-adha, ama kichinjwa kwa ajili ya adha, walabsi, hiyo labsi Labs kwa maana mavazi, kavaa mavazi ya malubsi, kwa maana mavazi, kavaa mavazi ambayo hayakutakiwa. Fahina fi'lihi kadhalika alfidya alwajiba litarki alwajibu, wakati wa kufanya kwake ni pale pale, fidia yake ni pale anapoacha wajibu ule, afanye muda ule. Wa amma damu alihsari fa inda wujudi sababi, amma damu alihsari pale patikane sababu yenyewe muda ule. Muda huu hamtakiwi tena kufanya ibada ya hija kwa sababu ya dharura hii, muda ule unatakiwa uchinje afu ndio ondoke zako. Wa washatun, na ni mbuzi, au saba badana, au ngamia saba, au saba bakara, au ngamia saba, ngamia saba au ng'ombe saba. Likaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, fa in uhsurtum famastaysara min alhadi, ikiwa mmezuiliwa basi chochote ambacho kimepasika katika kichinjwa basi chinjeni. Kwa hiyo wakati wa kuchinja inategemea na kipi ambacho kimekusibu. Kama ni hadi ya tamatu wal qirani, muda wake ni baada ya swala Idi yauma nahari, inamaliza siku ya ayamu tashiriki ya masiku yale. Ama fidia ya adha na labs na mfano kama huo, wakati wa jambo lile kulifanya utafanya huo, ukiacha wajibu ile basi muda ule unatakiwa ufanye. Ama ile ihsar, umezuilika, hujaweza kwenda Maka, ikitokea sababu ile muda ule ndio muda wa kutekeleza jambo lile, ufanye, uchinje, kisha ndio uweze kwenda zako. Tegemea mbuzi au saba badana au saba bakara, liqaulihi ta'ala fa in uhsurtum famastaysara min alhadi. Ukisikia saba badana, yani mfano utakiwa uchinje mbuzi na pengine na kuna wengine wametokezea. Kwa hiyo ikiwa mbuzi mmoja, ina maana kama mko wengi mnaweza mkamchinja ng'ombe mmoja nyote kwa thamani ya ng'ombe mmoja, ambao mtakuwa watu saba, ambao anachukua badala ya mbuzi mmoja. Hata watu katika huku kuchinja, ikiwa unataka kuchinja mfano Eid al-Hajj, basi mkikusanyana watu saba mnaweza kumchinja ng'ombe mmoja, inajuzu ngamia saba ng'ombe saba kwa watu saba, mmoja atachinja mbuzi peke yake. Nadhani tufike hapa inshallah taala. Kama kutakuwa kuna lolote kabla ya kumaliza, basi nafasi tunaitoa kwa muda mchache, kisha tufunge darasa letu mpaka wiki inayokuja biidhnillah tabaraka wa taala. La subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.